Kwa majina naitwa Mzumia Mzumia. Mimi nimeokoka. Nimeokoka, nampenda Yesu mpaka dakika hii hapa. Naomba tushirikiane na wewe kwenye ushuhuda huu wa maisha yangu niliyoyapitia. Pengine yaweza kukusaidia kukutoa eneo fulani na kukupeleka sehemu fulani. Tumeishi duniani, tuna mengi tuliyoyapitia, lakini tunajifundisha. Shuleni ni hapa hapa duniani na tunaishi kwa ajili ya kuona. Haleluya. Basi mimi ni kijana wa kwanza katika familia ambao haikuwa na maisha mazuri sana kivile. Baba yangu alikuwa ni mwalimu, kwa sasa amekwisha kustaafu. Nimezaliwa miaka ya nyuma 1979, tarafa ya Usoke, Urambo. Sikubahatika kusoma sana, nimesoma tu elimu ya kawaida. Lakini nimemaliza shule mwaka 1993. Baada ya kumaliza shule ya msingi nilianza pilika za kutafuta maisha, sikubahatika kwenda shule kuendelea na masomo. Safari ya kwanza nilielekea kwenda Musoma. Nilichukuliwa na kijana kwenda Musoma. Musoma alinipeleka kwa maana kwenda kuuza karanga. Yeye alikuwa anafanya biashara ya viatu. Tulipofika Musoma mjini, alinichukua mpaka sehemu alipokuwa amepanga yeye. Tuliendelea kuwa na maisha hayo, lakini baadaye alinirudisha baada ya miezi kadhaa, akanirudisha nyumbani. Ni sehemu ya Urambo, eneo la Ulyankulu. Tuliendelea kuishi hivyo. Naomba nisikitaje kijiji. Nisikitaje kijiji, lakini nitakuwa natumia majina tofauti ya watu wahusika ambao kwa sababu wapo saizi wanaishi maisha niliyoyapitia, lakini na wapo wengine wameshafariki kwa usalama au kwa uzuri tu. Basi nilirudi, baada ya kuwa nimerudi nikaendelea na maisha nyumbani, tukawa tumehitilafiana na yule bwana. Naomba historia yangu nianzie kuanzia mwaka 2005. 2005 nilikuwa nikiishi maisha ya kawaida pale nyumbani. Nikawa nimesafiri kurudi kutoka kijijini kuja wilayani Urambo. Nilipofika Urambo nikaishi maisha ya kawaida nikiwa fundi seremala na tayari nilikuwa nina mke. Nilipofika pale tuendelea kufanya kazi ya kuchonga, lakini mambo hayakuwa mazuri. Nikarudi tena kijijini. Nilipofika kijijini nikapitilia tena Kahama. Nilipofika Kahama tena kule, huko ndipo nilipoanzia historia yangu hii ambayo nataka tushirikiane na mimi na wewe. 99 nikawa nimerudi Kahama. Nilipofika Kahama nikaendelea na habari ya kuchonga. Nilipoendelea kwa habari ya kuchonga ufundi seremala, tulikutana na jamaa mmoja wa kutoka Kigoma. Huyu jamaa mmoja kutoka Kigoma akawa amenipa aina fulani baada ya maisha kuwa ya magumu, ya ziki na shida. Akawa amenipa mbinu ya kutafuta pesa. Akaniambia tunatumia dawa ndugu yangu. Basi tuliamua kutumia dawa. Alinipeleka kwa mganga. Nilipofika kwa mganga, tuliondoka kwanza, tulisafiri kama masaa 5 kutoka Kahama mjini kuelekea eneo fulani inaitwa Kakonko kwa pikipiki. Basi tulifika kule maeneo karibia na Kakonko mapolini vijijini kabisa, tukakutana, tukafika kwa huyo mganga. Huyo mganga ni mama. Nafikiri kwa hapo Kahama wengi wanamfahamu yule mama. Tulikutana na watu wengi, kwa hiyo tulimaliza siku ya kwanza, ya pili ndio tukabahatika kuonana na yule mama kwa sababu mwenzangu alikuwa ni mwenyeji. Tulipofika pale yule mama alinieleza, akaniambia, bwana wewe unahitaji pesa. Nikamwambia ni kweli mimi nataka pesa. Ninataka pesa, maisha yangu. Alijaribu kunieleza maisha yangu ilivyo, historia yangu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini kuna wakati sasa Nina shida ambayo inakuwa inanizunguka kiasi kwamba ninakosa, ninashindwa nifanyaje. Aliniambia hapa mwanangu ndio umefika, naomba siku ya leo uondoke hapa, utaelekea mashariki. Ukishafika mashariki huko saa 6 usiku utachukua chungu hiki hapa na mkeka huu hapa ambao ulikuwa ni wa mgomba, umetengenezwa mazingira ya mkeka na kile chungu. Akaniambia utaelekea mashariki mpaka utaposikia kitu kama filimbi imepigwa, basi hapo hapo ndipo utakapotandika. Utakaposikia tu filimbi imepigwa, basi hapo hapo ndipo utakapotandika na utalala. Asubuhi utaamka utakuja. Niliondoka mtumishi wa Mungu, niliondoka saa 6 usiku. Tena ilikuwa nafikiri ilikuwa imezidi kwa sababu ilikuwa ni zaidi ya saa 6 ninavyohisi. Ila sikuwa na kumbukumbu kwa sababu sikuwa na mawasiliano au saa. Kwa hiyo niliondoka tu, niliamshwa tukaondoka, nikapewa kile chungu na ule mgomba. Nikaambiwa nitembee kwa kasi, sio mwendo wa polepole. Kwa hiyo nilitoka kwa yule mganga, kumbuka ni polini, yeye hayupo karibia na miji, ila kuna vinjia vya kutokea. Kwa hiyo niliambiwa nifuate kwa mashariki. Nilitembea muda mrefu sana, karibia nusu saa. Kuna sehemu nilifika nikasikia inali, ikapigwa ndege akapita ile, nikasikia kuna wanaita nsuluzi kwa lugha ya Kimasuluzi, kuna sauti fulani wanazitumia ndege fulani huwa wanalia usiku. Basi huyo alipolia nikakumbuka, nikaoga ile dawa, afu nilipokuwa nimeoga ile maji yalipomwagikia nikatandika ule mkeka wangu. Baada ya kutandika ule mkeka, nikalala. Kama nilivyokuwa nimeambiwa kwamba utafumba macho, nikafumba macho. Baada ya kuwa nimefumba macho kwenye yale maji, mazingira ya maji, kwa sababu yalikuwa pamelowana, basi nikajikunja maeneo hayo ambayo yamelowana, niliruhusiwa hivyo nisijikunja ambayo eneo ni chikavu. Nikaambiwa nifumbe macho. Baada ya tena niliambiwa atalia tena yule ndege na nitafumbua macho. Baada ya hapo muda kidogo kama dakika 3 nikiwa nimefumba na nimelala eneo lile. Kumbuka nina pensi tu nilikuwa nimevaa. Kilichokuja kutokea, niliibuka nikiwa baharini. Baada ya yule ndege kuja kulia, nilitokea nikiwa baharini katikati. Ule lile nani langu lile ambalo ni kama mkeka fulani ulikuwa huko vile vile, lakini ulikuwa hauzami. Kwa hiyo maji yanaingia juu pale yanapita na ninayakanyaga. Kwa hiyo nilikaa. Baada ya kukaa niliambiwa nitapewa maelekezo. Mtumishi wa Mungu, nilijikuta nipo katikati ya kijiji. Nilijikuta nipo katikati ya kijiji. Nikaambiwa kwamba wewe umekuja, umeagizwa ujie pesa. Hii pesa mpelekee huyo mama, lakini wewe utatusumbua. Ndio jibu nilopewa. Wewe utatusumbua, mpelekee, lakini wewe utatusumbua. Nikamwambia nitawasumbua kivipi? Akasema tumekwambia wewe utatusumbua. Nilipewa noti ya dhamani shilingi 100. Wale wazee wa zamani wanaifahamu noti ya dhamani shilingi 100 noti. Nikapewa ile noti. Alafu kwa maelekezo nilikuwa nimeambiwa nikimaliza chochote nitakachopewa basi nisinzie. Nilifanya hivyo. Wale watu walikuwa na mazingira ya kwanza hata hawajulikani. Ni kijiji, ni kama kijiji fulani, lakini ni watu warefu. Yani nyuso zao hazionekani asili yao. Sio kwamba wana makanzu meupe, hapana. Ni watu tu kama mazingira yani wachafu chafu. Yani mazingira nilivyohisi ni kama vile kuzimu fulani. Hapakuwa na amani, hapakuwa na baridi wala hewa yoyote ile ambayo ilikuwa inaweza kufanya mtu kapenda kuishi kule. Nilitumia kama dakika 5, sijui ndivyo ilivyokuwa, lakini baadaye hapo nilifumba macho na nikaibuka juu, nikajikuta niko juu kwenye kale kaeneo nilipokuwa nimelala. Nikakunja mkeka wangu, kile kichungu nilipokuwa nimeambiwa nikakivunja pale pale. Nikaanza safari ya kurudi.
Lakini ni mazingira yalikuwa yanaonekana kama ni alfajiri sasa tayari. Sikuchelewa, ule mwendo niliotembea kama nusu saa, lakini nitumia kama dakika 5 tu nikawa nimefika nyumbani. Kutoka eneo nilikuwa nimelala, ila wakati wa kwenda nitumia kama nusu saa, wakati wa kurudi sikuchelewa, nikawa nimefika nyumbani. Nikamkuta yule mama yupo mlangoni, akaniambia naomba hela yangu, nikampa ile pesa. Akakata kipande cha ile pesa akanipa. Baada ya kuwa amenipa ile pesa, akaniambia mwanangu, sasa endelea. Pesa hii nenda kaweke kwenye mkoba wako. Nenda kahifadhi kwenye mkoba wako utakao unatunza pesa kila mwezi. Kaweke kwenye mkoba ama kwenye sanduku utakaloweza, ukipenda tengeneza sanduku, tafuta kikapu, basi weka hii pesa, kipande cha ile shilingi 100. Weka ile pesa. Pesa yako kila mwezi unakata. Kama ukifanya biashara ya milioni 1, basi chukua 100,000 weka kwenye ile pesa, kwenye hiyo mkoba. Alafu mimi nitaendelea kuwasiliana na wewe. Fanya hivyo ndani ya miezi 2, alafu utarudi kwangu. Nilirudi, ninakumbuka, naomba tu nimseme huyu ambaye anaitwa, ameshafariki yeye. Huyu anaitwa marehemu Sakala. Naye tayari ameshafariki, huyu ambaye alinipeleka. Basi nikawa nimerudi, tukarudi naye mpaka nyumbani. Tulipofika nyumbani, kwa maelekezo niambiwa nisifike nyumbani mwenyewe. Nikifika basi niwaite kama atakuwepo mke wangu au nimuite mtu yeyote nipokee ule mzigo, ila sio ile pesa. Basi mimi nilipofika ilikuwa ni saa 12 jioni, tukiwa na pikipiki, nikamuita waifu akanipokea, nikaingiza begi, akaingiza begi ndani, ila pesa nilikuwa nayo mfukoni mwenyewe. Nilipofika nikawa nimepewa na dawa nyingine ambayo ningeoga usiku, lakini nikawa nimepewa hilizi moja ambayo niende nikaiweke kwenye ofisi yangu ya kuchonga ya kiwandani ambayo itakuwa hapo. Lakini masharti ni kwamba kile kikapu ni lazima niweke pesa 10 ya pesa ambayo nitakuwa nimeipata, lazima iwekwe mle kila mwisho wa mwezi. Lakini ni lazima nile nyama kuku, yani lazima nile nyama, lakini ni lazima nisimwambie mke wangu. Sharti la kwanza, mke wangu asikione kile kikapu. Lakini lazima nichinje kuku kila mwisho wa mwezi. Damu napoichukua kuipeleka mle, mke wangu asione. Kwa hiyo nimpelekee tu kuku akiwa amechinjwa. Nilazimika kufanya hivyo. Niliendelea maisha hayo, nikawa nachinjia kuku sokoni na kingele damu kwenye kilambo, nanunua kuku sokoni na kingele damu kwenye kilambo, afu namchukua kuku na ni kama vile unavyojua mjini wanasaidia mpaka kunyonyoa kuku, kukatakata na kutengeneza, lakini mimi damu naondoka nayo. Nikishaondoka nayo ile damu nafika na mimi na kwenye kile kikapu. Nilikuwa na chumba peke yake, ilibidi nichukue chumba peke yake kwa sababu ya kile kikapu. Na kila mwisho wa mwezi naweka ile pesa. Maisha yaliendelea, nilipata wateja wengi wa mgodini ambao walikuwa Buzwagi kipindi hicho, kama pale walikuwa ni wafanyakazi wa Buzwagi. Kwa hiyo
Okay, kabla hatujaendelea hapo mtumishi,
amina.
pengine hayo yote ulikuwa hujamshirikisha mke wako mpaka unaamua kwenda kwa waganga na kufanya hayo mengine. Mke wako ulikuwa hujamshirikisha katika hilo?
Nilikuwa sijamshirikisha na sikutaka kumshirikisha kwa sababu ndivyo ilikuwa maagizo ya mganga kwamba mke wako asijue na wala kile kikapu asikione mke wako. Basi nilifanya hivyo na kweli nilipata oda nyingi. Siku moja nikawa nimesafiri, nimekuja polini kwa ajili ya kukusanya mbao. Nikamwacha mke wangu kule. Mama mwenye nyumba alikuwepo pale, tulikuwa tumepanga, ni bibi mmoja ambaye amenunuliwa nyumba na mtoto wake ni mkurugenzi, alikuwa maeneo ya Rufiji, alikuwa ni mkurugenzi kule, ila alikuwa anaishi Kahama. Na alikuwa amenunua nyumba kubwa tu, mimi nikawa nimechukua vyumba vitatu. Chumba kimoja sebule na chumba kimoja kilikuwa kifunguliwi, na nilimuomba asikifungue mke wangu. Nilipokuwa nimekwenda kwenye kuhemea mzigo, mazingira ya mawasiliano yakawa hamna, lakini ilikuwa ni masika, tulizama. Yule mama mwenye nyumba alikuja. Alipokuja alikuta nina kama miezi mitatu sijalipa pesa. Na nilikuwa nimeshachukua pesa yote kupeleka polini. Kwa hiyo hakuwa na pesa. Kwa hiyo yule mama alikuja pale kwa hasira na akasema, kwanza kuna chumba hiki hakitumiki, kina nini?
Sijajua, naomba chumba kifunguliwe hiki. Kwa sababu kama mkitumii, na nimeambiwa mkitumii ila mnakilipia pesa, msije mkawa mmekaa na nguvu ya giza humu mfanye mambo au unaua au mmeo ni mjambazi. Kwa hiyo yule mama alilazimisha sana kuifungua kile chumba. Kwa bahati mbaya akawa amefungua. Walikutana na ile damu na kile kikapu kule. Kwa hiyo mambo yangu yakawa yameharibika. Nilikamatwa na gemu ule mzigo kuanzia siku hiyo hiyo nilipokuja kubeba, tunatokea maeneo ya Uloa tunakuja kwenda Kahama. Tayari nikakamatwa na mzigo wa mbao na wa gemu kwa amekamata. Zilikuwa ni pisi kama 600 za mwininga. Zilikuwa zimekamatwa. Mambo yangu yakawa melosi kuanzia siku hiyo. Lakini nilipokuja kurudi nyumbani, kile kikapu sikikuta, nikuta kile chumba kiko wazi. Niliporudi kwa mganga, mganga akaniambia, wewe maisha yako umeyachezea mwenyewe. Nilikwambia mke wako asione kile chumba, asikiingie kwenye kile chumba, lakini wewe ukawa umeruhusu mkeo ameingia kwenye kile chumba. Sina jinsi ya kukusaidia, labda angalia kwa wenzangu, ila mimi nitakuwa nimeishia hapo. Zaidi ya hapo akanipa tu dawa.
Na pengine hicho kikapu kilikuwa na nini na nini?
Kwenye kile kikapu nilikuwa nimeweka pesa, ilikuwa pesa ambayo nilikuwa naweka kila mwisho wa mwezi. Yaani ndani ya kikumi changu ambacho, yani ndani, kama nimefanya biashara ndani ya milioni 1, nilikuwa mwaminifu, lazima niweke 100,000 mle. Hapo ndo nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, tunafia sisi kipindi tunawaona watu wanatajirika kwa mashetani, nguvu za giza, kwa sababu ya sisi tunakuwa sio waaminifu kwa Mungu wetu. Hawa ambao walioko upande huo ni waaminifu sana. Akiambiwa toa mtoto, anatoa mtoto. Akiambiwa toa fungu la 10, anatoa fungu la 10 na anafanikiwa. Sisi hatufanyi hivyo kwa Mungu. Unakuta tunatumia mbinu za ujanja ujanja. Mungu atusaidie. Baada ya hapo sasa kulikuwa kuna hiyo damu ambayo nilikuwa naweka damu na fedha. Hizo damu nilikuwa nazimiminia damu. Lakini uelewe kabisa kwamba kila mwisho wa mwezi ukiweka unakuja unakuta pesa haimo. Unakuta pesa imetoka, unaweka tena, ukiweka pesa hupeleki kule, unakuta pesa haimo tena, imeondoka. Unakuta kale ka pesa ka shilingi 100 ambako nilikuwa nimeweka mle. Kuna siku mambo yalikuwa magumu, nikaamua baada ya kufikia kipindi hicho sasa, baada kwa yule mama amenikataa akasema rudi. Niliporudi nyumbani nilimaliza kama wiki moja, niliacha kuona ghafla. Kwa hiyo ikawa yani nasaidiwa kwenda kiwandani, ni lazima nichonge, lazima nitaona, niangalie tape nifanyie, lakini ilishindikana. Nikawa nasaidiwa pesa. Kati kiwanda cha kwangu, lakini lazima nisaidiwe pesa. Kwa hiyo nilipigwa na aina ya upofu, sikuona kabisa. Mikosi iliibuka mingi sana. Nilianza kuwa na madeni ya ajabu. Mali zilizokuwa nimechuma, nilikuwa nimeshanunua kiwanja tayari, nimeshasogeza na tofali nikauza. Madeni yakawa mengi. Kwa kweli niliamua kukimbia mji wa Kahama. 2012 nikahama kutoka tena Kahama, nikarudi nyumbani. Nilipofika pale nyumbani sipataji, nikafikia nyumbani, sikuwa na nyumba pale, nikawa naishi kwa mama. Baada ya hapo niliendelea kufanya tu kazi ya kuchonga hiyo kidogo kidogo, wakanisaidia saidia, walinipeleka kwa mganga kwa ajili ya kuniosha macho, lakini baada kidogo nianza kuona kwa mbali. Nilianza maisha tena upya nikijikongoja. Baada ya muda kidogo nikawa karibu na ndugu mmoja, alikuwa ni tajiri pale. Aliniambia, wewe una shida ipi ndugu yangu? Mbona kule nyuma tulikuwa tunakuja tunatoa na kazi kwako na ulikuwa uko vizuri, na ulikuwa ukija kuko vizuri unakuja na mapikipiki, kuna nini shida? Nilimuelezea hali halisi nilivyokuwa na nilivyopoteza mwelekeo wa pesa. Akaniambia, sasa unahitaji kuwa na pesa? Nikamwambia ndio. Una moyo mkuu? Nikasema ndio, nina moyo mkuu. Basi tafuta 100,000. Nilianza kutafuta 100,000 pole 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 pole, na ikafikia kipindi nikawa nimekamilisha ile pesa 100,000 kwa kuazima azima tu, kwa kuazima na kufanya kazi.